Biashara hii ya ikhwan, ukiitia katika vipimo vya kifiqhi na vipimo vya kielimu, utaikuta kwamba ni biashara iliyo na matatizo, biashara iliyo na mashakili. Mushkili wa kwanza wa biashara hii ni adamu ma'rifati al-aini al-mu'ajjar. Ni kwamba kile chombo kinachonunuliwa na kile chombo kinachofanywa biashara ya kukodisha ni chombo ambacho wewe mwenyewe unakikodisha hukijui ni chombo gani. Na min shuruti al-ijar, katika miongoni mwa sharti za kukodisha katika sheria ya Kiislamu, katika fiqh ya Kiislamu, ni antakuna al-ain, ni kile chombo kinachokodishwa, ile mabi', ile sila, bidhaa inayokodishwa lazima iwe inajulikana ma'luman, inajulikana birru'yati, kwa kuona, au bilwasfi, au kinajulikana kwa maelezo. Mimi nakuuzia hii simu ambayo nayo mimi nakukodishia hii simu mimi ninayokodisha lazima niwe hii simu mimi kwanza mimi mwenyewe naikodisha, naijua, nishaiona ni simu fulani, ndio niikodisha. Au nimepewa maelezo ya hii simu mpaka mimi mwenyewe nikatosheka, sasa hii simu mimi nishaijua. Suala, hiyo power bank ambayo wewe waikodisha ni power bank, jambo la kwanza umewahi kuiona? Sidhani kama kuna mtu anaoneshwa power bank ndio hii hapa, sijui. Na pia hujapata kupata wasfu ya maelezo ya kutosha ya kuelezea chombo ambacho unachokikodisha ndio hiki. Hili ni swala, tatizo la kwanza. Mushkili wa pili, ile ain almabi' yenyewe ambayo kile chombo ambacho wewe umekinunua. Kwanza nimesahau kuambia kwamba hapa katika hii biashara kuna akdi mbili. Kuna aqdul bay' na kuna aqdul ijar. Kuna akdi ya biashara ya kuuza na kununua, na kuna akdi ya kukodisha. Sasa wewe kwanza unanunua ile power bank, halafu unaikodisha. Kununua na kukodisha yote yanatokea katika majlisi moja, wakati mmoja, katika zama moja. Nalo hilo ni tatizo lingine, lakini sitaki kuwapeleka huko kwa sababu hayo ni masala khilafia. Wako wanazuoni ambao wamepitisha aqdani ambazo kama moja ni bai'i, aqdul bai'i, nyingine ni aqdu al-ijar, wanasema yajuz. Sitaki kwenda huko, lakini tuje kwamba hapa kuna akdi mbili kwa wakati mmoja, 2 in 1. Sasa tatizo la kwanza nimewaambieni kwamba ile ain ambayo wewe unaikodisha, wewe mwenyewe unaikodisha bado hujaiona wala hujui imekaaje. Tatizo la pili ikhwan ni kwamba adamu ma'rifati au jahalatu al-ain lada al-ba'i', ni kwamba yule anayekuuzia kile chombo ambacho wewe umenunua huja kuwa na uhakika kwamba huyu anayekuuzia kile chombo yeye mwenyewe amekimiliki na yeye mwenyewe ni nani. Unafanya taakudi na jiha na taraf na mtu ambaye wewe huna ilmu naye kabisa, hiyo inaitwa jahala. Kwa hivyo ile ya kwanza ni jahala na hii ya pili nayo kadhalika ni jahala. Kwa hivyo tuna jahala ya pili, tuna ujinga wa pili. Ujinga si kwamba ujinga wa ni kwamba una ujinga wa kwamba wewe hujui huyu unayefanya biashara naye ni nani, hiki chombo anayeniuzia yeye amekimiliki, na hiki chombo anayeniuzia yeye ni chake au sio chake. Maana nakuuzia kwanza yeye power bank, wewe ununue kwanza power bank. Suala, unanunua power bank kutoka kwa nani? Sasa wewe uliza kidogo yule anayekuletea biashara hii. Sasa mimi nanunua hii power bank, swali, kutoka kwa nani? Nipe jina ya anayeniuzia. Usiniambie PB Power Bank sijui nani power, haya ni majina ya biashara. Huyu anayeniuzia sasa ni nani? Address yake ni nani? Jina lake ni nani? Ikiwa nataka mimi kumfuata nitampata wapi? Anwani wake iko wapi? Lazima iwe ni taraf maalum. Kisha hiyo aini yenyewe yeye ameimiliki au hakumiliki. Pengine nakuuzia power bank za kuiba.
Pengine anakuuzia power bank hazijulikani, au power bank hazimo kabisa. Hamna power bank, ni biashara ziko hewani. Na ndivyo inavyoelekea biashara hii kwamba ni biashara iliyoko hewani. Swala tatizo la tatu, hilo tatizo la pili. Tatizo la kwanza jahalatul ain kwa yule anayekodisha. Tatizo la pili jahalatul ain kwa yule anayenunua, kwamba yule anayenunua biashara ile hujajua anakuuzia power bank nani, wala ni yeye anayeuza amemiliki ama hajamiliki. Tatizo la tatu la biashara hii ikhwan ni kwamba adamu baqa al-ain ba'da istifa'i al-manfa'ati minha. Katika masharti ya ijar inajulikana katika fiqh ya Kiislamu kwamba unapokodisha kitu sharti lake ni kwamba kile kitu ulichokikodisha ni sharti kwamba kwa jumhur, kauli ya jumhurul ulama, kile kitu ulichokikodisha ni lazima baada ya kukikodisha kibaki na kinakuwa ni milki yako, na ni lazima kirudi, isipokuwa kwamba wewe utakitoa hiba, inabidi sasa uingie katika akdi nyingine ya hiba kwamba umekipea zawadi, kuna akdi nyingine kando. Sasa suala tunarudisha katika hili power bank, tujue hili tatizo la power bank. Wewe umekodisha power bank, umenunua, kisha hapo hapo wakati kununua umeikodisha, inasemekana ni switch tu unabofa. Switch iko wapi? Kuna switch unaambiwa ukishanunua bofa switch, pa switch. Ukishabofa ile switch wewe ushakodisha. Hakuna akdi, hakuna makubaliano ya aina yote kwamba hii ndio akdi ya ijar, hii ndio akdi ya bai', na hii ndio agreement ya ijar. Hamna, ni switch. Kwa hivyo akdi yako wewe ni switch unabofa. Sasa umekodisha ile power bank. Tatizo liko hapa, power bank umeikodisha kwa muda wa siku 90. Sasa sheria ya ijar inasema kwamba ile power bank ni irudi kwako, ni yako, maana haijafa. Ukiingia katika elimu ya teknolojia inasema power bank ikiwa imekaa kwa muda mfupi kabisa inaishi kwa muda wa mwaka mmoja, miaka miwili. Sana sana power bank inakaa 2 years. Sasa 90 days ni miezi 9. Kwa hivyo hiyo power bank bado inaweza ikatumika. Wewe ile power bank umeinunua, ni milki yako, ulikuwa umeinunua. Sasa iko wapi? Iregeshe. Yuko ambaye amenunua power bank akaregeshewa?